Mr. Speaker, thank you. Kutoka Pesa, Majority Leader, Bunge la Wananchi Jacaranda, Kenya and abroad. Mr. Speaker, mimi ni wa one term. Na one term iko na streams mbili. Iko na stream ya Gachagua na stream ya wakina Sifuna. Lakini mimi ni wa one term. Bora tu unasema one term, you are singing my song. And bwana, mimi ni one term. Gachagua, Sifuna, mimi ni one term. Na ni hivyo. Hatuwezi uawa kwa hii serikali ya William Samoei Ruto na bado niseme two term. Kivipi? Ha? So, Gachagua, maandamano Tuesday. Gachagua, maandamano Tuesday. Tuesday.
Tunarudi kwa uwanja.
Maandamano. Na hakuna kitu yenye sijui, oh, sawa, akitaka kuua wenye wameenda maandamano, watu uwe wote. Haina shida, bora maandamano ikue. Na hiyo ndio lugha yenye serikali inaelewa zaidi. Hakuna lugha yenye serikali yoyote itaelewa kushinda lugha ya maandamano. Mr. Speaker, wacha niongelee ODM kidogo, Mr. Speaker, dakika moja. ODM, Secretary General Edwin Sifuna. Na nilisema Oburu Odinga ni caretaker. Huyo ni party caretaker. Na nilisema vizuri, we are here to confirm Mheshimiwa Governor Senior Counsel James Orengo as our party leader. ODM. Mr. Speaker, party leader wa ODM ni James Orengo. Na Oburu lazima akubali ameshindwa na kazi. Bana, Baba Raila Amolo Odinga hakuwa anauza party vile Oburu anaiuza. Baba alikuwa anajua manifestos na objectives za ODM na alikuwa anajua ni kwa nini ODM lazima ikuwe strong. Wakina Mbadi hao ni products wa ODM, wakina Wandayi, Eugene Wamalwa, tuko na Hassan Joho, hao ni products wa ODM na experts pale kwa serikali. Sasa mnataka kuniambia saa hii ODM ibaki na Oburu Odinga na Junet Mohamed wasaliti? Hao ndio Judas Iscariot wa ODM. Wanga Sangwenya one is Judas Iscariot wa ODM. And in fact, Mr. Speaker, allow me to send this message. Sifuna na Orengo, babu, msikubali wakina Wanga na Junet Mohamed waungane na nyinyi, wakae kando. Na Oburu Odinga, kama unataka kuungana na sisi kuwalinda wananchi, mambo ni mawili. Number one, lazima uombe msamaha kwa wana ODM. Number two, lazima ukubali chama cha ODM imekushinda kurun na ukubali James Orengo akuwe party leader. Number two, useme one term in a broad daylight kama unataka kujiunga na sisi. Asante.
Power. Bunge la wananchi, mnafaa kusema nguvu mashinani jameni. Mmenyamaza aje? Bunge la wananchi.
Nguvu mashinani.
Asante sana.
Order.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Ochola Sakus Nwani. Mimi ndio bunge la wananchi speaker bunge la Narok. Na nafikiri leo ni siku yangu ya mwisho katika ziara yangu ya kutembelea Nairobi. Na hivyo basi kesho nitakuwa na safiri nikirudi, na nitarudi na ripoti mzuri kwamba nilikaribishwa vizuri katika bunge la wananchi ya Jacaranda, na vile vile ile ya 1960 niliweza kuzuru kule na ripoti itakuwa sawa. Na mimi ni wa two term tukiongozwa na William Samoei Ruto. Mimi ni wa two term, sijasema bunge nzima la bunge la wananchi wa Narok ni two term. Sijasema kwamba bunge la wananchi mzima ya Narok ni two term. Mimi hiyo ni msimamo wangu kama speaker wa pale. Pale katika bunge la wananchi kila mtu akona msimamo yake. Pili, ningependa nikosoe ndugu yangu kidogo. Nimesikia ndugu yangu akisema kwamba Wajaluo na Waluhya ni kama wameanza kuchora laini. Na wacha ni confirm, hakuna uhasama kati ya Wajaluo na Waluhya. Wajaluo na Waluhya tofauti ile imeonekana ni kidogo tu. Tumeona Wajaluo karibu wote asilimia 90 wako two term.
Only 10% kama bwana majority leader ndio wanatusumbua. Na tutawarudisha tu line pole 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 na warudi tu waingie tu term.
Amevaa kaburi na hakuna mvua.
Sasa jambo lingine ningependa niambie Bwana Rais William Samoei Ruto, His Excellency, wewe endelea kufanya kazi yako, na sisi kama Wajaluo na vile vile by extension kama wananchi wa Kenya tuko nyuma yako. Achana na wale wa kupiga kelele kule. Wale wa kupiga kelele jinsi ulivyosema hapo nyuma, hakuna mtu anaweza kukutoa. Ule angekutoa ni Raila, ni Mungu alimchukua. Hao ni wa kelele na kelele. Na maneno mengine anapanga maandamano hii. Maandamano wacha waende. Na ningependa niambie jamii yetu, tumetumika muda mrefu kwa kufanya maandamano due to economic political liberation. It is high time now we definitely change that route from political liberation to economical liberation. Hatutaki mambo na maandamano Luo Nyanza. Na iwapo utaonekana umeenda kwa barabara uchape risasi hapo Luo Nyanza ama hapo Nairobi, wewe ni Mjaluo umechapwa risasi, hata bwana Spika, iwapo anatoka kwa hii bunge asihudumiwe, msimsaidie, wacha ajifunze na wale watu wale wa one time wamsaidie. Nataka nipasishe ujumbe kwa bwana Sifuna. Respect our party leader. Respect our party leader. That is the party leader which was duly elected by the organs of the party. As you always know, the organs of the party start from the NEC, NGC mpaka kule juu. Na tunaomba tafadhali respect our party leader na hao wengine kina wewe. Nimesikia bwana majority leader amesema mambo na Orengo. Orengo ni mwanasiasa mkongwe, amekosa mwelekeo. Hakuna vile tunaweza mpea akuwe party leader ODM. Yeye wacha kae huko, alisumbua Raila wakati wa huko nyuma. Sasa wakati huu pia amejaribu kusumbua Raila kidogo, akawekwa kando na wananchi. Sasa tuwezi taka hiyo roho chafu yako nayo ya chama cha ODM, atafute chama yake, wakiwa na hao wengine waende. Sisi tuko ODM na tuko two term. Asanteni sana bwana Speaker, nikirudi nitapeleka salamu. Asante.
Thank you very much.
Wanabunge oye! Mimi kwa majina naitwa Ambasa Peter from Migori County, Uriri Sub County, lakini kwa saa hii niko hapa Nairobi. Ninayo jambo kidogo ambayo nataka niongee kidogo, na jambo la kwanza nataka niseme ya kwamba naomba Mheshimiwa Rigathi Gachagua mahali popote alipo, it is not the right time to call for a demonstration, a nationwide demonstration, as if you think that we have forgotten what you said some days back. Gachagua alikuwa anasema ya kwamba wakati Raila alikuwa anaitisha maandamano Kenya hii, yeye Gachagua mahali aliko alikuwa anasema ati Raila Odinga na watu wake, wafuasi wake wote, mimi nikiwemo ndani, we were called names, mara terrorist, mara goons, mara see what, mara thugs, we are economic sabotage. Sasa nashangaa huyu Gachagua akiitisha maandamano ati anataka watu wajiunge naye waende maandamano, kumaanisha yani anataka kusema ya kwamba saa hii yeye hakuna biashara ya mtu wata affect, they will affect. So to me, such kind of demonstrations are very ridiculous. Okay, I can't attend. Usiende ati unaenda kupigwa risasi sababu kuna hesabu anapiga. Unajua saa hii Wakikuyu ameona ya kwamba ako nje ya serikali, na kwa sababu wako nje ya serikali wanataka tena watumie mbinu fulani, wakitumia wengine kujirudisha kwenye serikali. It is not bad when Ruto is a president. Kwa nini mnataka tu Ruto mtu mmoja saa hii ndiye afanye one term only for 5 years? And since independence Tell me who amongst the presidents that have worked in Kenya has worked for 5 years? None of them. In fact, 10 plus. So tumpe rais nafasi, sababu ukienda kule Nyanza kwetu saa hii, ukienda huko kuna mega projects ambayo inaendelezwa na hii serikali ya Ruto na itasaidia hao watu. They have been sidelined for a long time. Let us just speak the truth. Na project yenye Ruto anafanya si hata Nyanza peke yake, si hata Western, huenda hata Northeastern. So ukikuja hapa kuongea, please talk of the reality on the ground. Asante. Thank you so much.